Tena aishaandika, akasimama sasa.
Now, after him writing down on the ground, he stood up.
Akajinyanyua akawaambia, yeye asiye na dhambi katikati yenu awe wa kwanza kumtupia jiwe.
Ndio akawaambia, yeye asiye na dhambi katikati yenu awe wa kwanza kumtupia jiwe. Amen.
And he said, a person who is free from sin, let him be the first person to stone that woman.
Njo mule kuko ile nyimbo ya Bahati Bukuku, njo baba watu ambia kama wakati Yesu aliwaambia vile, njo zamiri yao ikagonga, maana zamiri yao iligonga juu ile maneno. Amen.
Praise God.
Sema si bongo ile. Yesu anasimama akawaambia, lakini aishaandika kwanza. Aliandika nini mubudongo?
Jesus stood up. After him writing down on the ground, that's when he stood up and told them.
Njo akawaambia sasa, yeye mwenyewe ayafanya bubaya au akwanza kumtupia mawe.
And he said, the person who is free from sin, let him be the first person to stone this woman.
Mfarisayo na mwandishi yeye anajua kama huyu mwanamke, tukimwambia Yesu habari ya huyu mwanamke
A scribe and the Pharisees, they know if we tell Jesus a story about this woman,
banamuteka mbiwimbi.
she will be like that. He is tempted, he's trapped into two things.
Yesu akisema kama sasa ndio kweli ni msharati,
If Jesus says, yes, she's a prostitute,
banaenda hawezi kama tena sema tulimuombana huyu mwanamke kwa uzini, kwa usharati,
they will not say again that we named this woman because of prostitution.
lakini wanasema kama papa alisema kama anakuwa msharati.
But they will say that Papa said that this woman is a prostitute.
Amen.
Praise God.
Na kama anakatala, anaanza kutetea,
And if he refuses, he started to...
banasema sasa aseme no, maana kama Yesu alimtetea vile ni juu banakuwa na sharatika naye, ndio maana hawezi mtoa. Amen.
Amen.
Kama Yesu alimtetea vile ni juu kazi yako tu baba wale wanatetana.
If Jesus testifies for this woman, they will say, it's because they do prostitution together.
Amen. Ndio unakuya kuta Yesu yeye kazi ya maumbile kwa kazi ya kuumba, iko na kuumba wewe juu uonekane.
Now you find Jesus in the work of creation is creating for you to be seen.
Wakati mfarisayo na mwandishi wanakuya, beko nakuya kukustaki wewe kwa Yesu.
When the Pharisees and the scribes come, they come to report you to Jesus.
Vike Yesu yeye anajua kazi yake ni kuumba, wewe hawezi kutosha.
Because Jesus knows that in his process of creating you, it's not enough.
Ataandika na kuwaelezea.
He will write first. He will write and tell to them.
Ndio unakuta Yesu anatukaniwa kule juu yako wewe hujui.
And you find Jesus is undermined outside there because of you without you knowing.
Amen.
Praise God.
Yesu akuitika kwa sababu anaandika.
Jesus then said, oh no, he first wrote down.
Kisha akawaambia mwenye ayafahamu mubaya ampige kwanza.
He wrote down then a person who has never sinned, let him be the first person to stone this woman.
Amen.
Nao walipozidi kumuuliza, akajinyanyua akawaambia, yeye asiye na dhambi katikati yenu awe wa kwanza kumtupia jiwe.
Ndio.
8.
Amen. Bon, acha nijijibie bwana mimi peke. Mafarisayo na waandishi wakati wanakuya wakafika kwa Yesu, wakamwambia mwanamke tumemwona katika uzini. Yesu anasikia maneno yao yote.
When the Pharisees and the scribes came to Jesus,
Watu hapa wanakuja mstaki mwanamke juu ya uzini.
and Jesus heard them and said, these people have come to report this woman because of prostitution.
Akaangalia hii mambo ya uzini iko mtorati.
And he observed these things are found in the book of law.
Na kama iko mtorati
And if it's in the book of the law,
akashontama
he first bent down.
kenye aliandika akaandika tu saba.
What he wrote down was 7.
Amen.
Praise God.
Hii saba inatoka hapa yenye Yesu aliandika.
Where is this 7 coming from that Jesus wrote down?
Akajua kama hii mambo ya uzini iko msheria saba.
He knows that all these things about prostitution is found in the 7 laws.
Sababu kama mtu aliandika aliona,
If he says that I saw,
maana ilikuwa ni mambo ya mtu na mtu.
it was the issue between man and man.
Uliiba, ulisharatika, ulisema bongo, ni mambo tu iko msheria ngapi?
You stole, you did adultery.
Saba. Choto ile bakala mstaki nao mwanamke.
It's all things concerning the 7.
Yesu akaandika saba, akasimama.
Jesus wrote down 7 and he stood up.
Naye akawaambia kama mtu hayafa mubaya amupige.
And he said to them, a person who is free from sin, let him be the first person to stone her.
Ndio.
Yeye asiye na dhambi katikati yenu awe wa kwanza kumtupia jiwe.
Yesu alikiona kama huyu mwanamke baadaye mstaki msaba. Yesu akaandika ile saba yenye huyu mwanamke akakia mstaki nayo, kisha akabaelezea, twende.
And Jesus wrote down 7 and explained to them.
8. Tena akainama
Akainama tena chini.
And he bent down again.
akaandika kwa udongo kwa kidole chake.
Akaandika tena mara pili yake kwa kidogo, kwa kidole.
And he wrote down on the ground for the second time.
Amen.
Praise God.
Aliandika nini ya mara pili?
What did he write down?
Yesu mwana kanisa kazi yake alikuwa kufanya nini? Kufundisha.
Jesus in the church was to write down.
Na wakati wanakuja mletea maneno juu ya mwanamke, na najua huyu mwanamke niko kazi ya kumuumba, basi acha hii saba niandike kwanza hayo.
When they brought him the thing concerning her, you know that since I'm creating this woman, let me first write down these 7.
Anaandika ya pili sasa, akashotama tena.
He wrote down. Now the secondly, he bent down.
Baada ya kuwaambia kama mtu yote hapa mubaya amupike, akabasaki bale watu tena musaba.
After,
Amen.
praise God,
Amwelewe. Walimletea Yesu saba.
they brought Jesus 7.
Kama amletea saba, yeye akaangalia maana hapa watu banajipaka banajua sheria sana.
He said, no, these people, they think they know too much the law.
Ndio Yesu akashotama akaandika kwanza ile saba ya kwanza.
He bent down and first wrote the first 7.
Eko natafuta kumwokoa huyu mtu mwenye alimustaki.
He was trying to save this person who was reported.
Hawezi mtosha kwa Mafarisayo.
You cannot take this woman out of the Pharisees' hands.
Juu kanisa mnaona Mafarisayo na maandishi sana.
Because in the church they are full of Pharisees and scribes.
Sasa anainuka tena akabastaki tena nabo kumusaba.
When he stood up again, and he also reported them, he accused them in the 7 as well.
Akawaambia kama wewe wafahamu donc wewe mfanyaka mwenzako bubaya, haiko sema wewe mfanyaka Mungu bubaya, hapana. Amen.
If you have never wronged any man, it doesn't mean that you have never wronged God.
Akabastaki tena musaba, kisha akaiandika hayo mubudongo.
He also accused them in the 7 and wrote down on the ground.
Akaiandika tena mubudongo.
And he wrote it down.
Kenda.
Ndio.
Nao waliposikia wakashitakiwa na dhamiri zao.
Wakati Yesu anamaliza kuandika, hukuandika ni kufundisha.
After Jesus writing is to teach.
Amen.
Praise God.
Wakati bamustaki mwanamke, Yesu angalia mwanamke kweli bamustaki ni musaba.
When they reported this woman, yes.
Tafanya nini? Iko niandike mbudongo wake ile saba.
Now what will I do? Let me also write in the ground that 7.
Njoo na pia sasa mtoto wangu.
Then
Mtu wa Mungu anapasha ishi hivi, anapasha fanya hivi, anapasha hivi hivi.
you see,
Iko naandika saba.
a person of man doesn't live like this, he lives like this and this and this.
Amen. Akainuka.
And he stood up.
Nao waliposikia wakashitakiwa na dhamiri zao,
Saba lisikia bakashtakiwa na dhamiri yao.
When they heard, they were accused by their consciousness.
walitoka mmoja kwa mmoja wakianza toka wa.
Amen. Hii dhamiri inatoka wapi?
Praise God.
Wakati hii saba ya kwanza inakuwa ungala musaba ya pili, inakuwa tupatia ngapi? 14. Hii 14 inatupatia 5. Amen.
Amen.
Ndio pia kuta sasa baada ya saba mbili kuonekana kwa mtu
After two sevens appearing to man,
mara moja sasa kila mtu sasa anashtakiwa munini? Muzamiri yake.
then immediately everyone is accused in his consciousness.
Aha. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao,
Ndio bakashtakiwa sasa na dhamiri yao.
When they were accused in their consciousness,
walitoka mmoja kwa mmoja,
Ndio umoja kwa moja sasa anatoka.
wakianza toka wazee hata wa mwisho wao.
Amen.
praise God.
Baada kustaki vile, lakini sasa kulingana na hii masaba ya Mungu anaandika, Yesu anaandika, ndio nikia kuona tano yenyewe inainula sasa ni hata ya nini?
After them accusing, according to these 2 sevens, in addition it gives us 5, which give us the 5 senses of man.
Ya kibinadamu. Bopeka sasa ndani yao ile inataka ya kibinadamu inainuka, bale bakajikuta antuka maana yake ndio paka vibaya.
Now when all these 5 senses of man raises in them, they start to find themselves.
Wakianza toka wazee hata wa mwisho wao.
Ndio bakaanza toka wazee mpaka mwisho wao.
Yesu akabaki peke yake na yule mwanamke akisimama katikati.
Yesu akabaki peke yake na yule mwanamke.
And Jesus remained alone with the woman.
Amen.
Akisimama katikati.
Ndio, sema.
10. Yesu akajinyanyua naye hakuona mtu ila mwanamke akisimama katikati.
Ndio. Yesu wakati anasimama akaona tena mtu tena, me akamwona tu mwanamke ndio anabakia nini?
Akamwambia,
Yeye kumbe huyu mwanamke wakati alikuwa mbele alikuwa na bastaki.
When Jesus, when he stood up, he didn't see anyone.
Baada ya kumfundisha ndio pale bastaki banafanya nini? Banaondoka.
Now, after teaching this woman, that's when these accusers left.
Haya.
Yesu akajinyanyua naye hakuona mtu ila yule mwanamke. Akamwambia, mwanamke, washitaki wako wapi?
Ndio.
Hapana hata mtu mmoja aliyekuhukumu?
Haya.
11. Akamwambia, hapana mtu, Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sihukumu, kwenda Usifanye dhambi tena.
Amen. Wakati hii ni yako tano deja haikuhukumu tena mbubaya. Yesu pale tena hana kazi tena ya kufanya nini? Ya kukuhukumu. Amen.
When your five senses doesn't accuse you anymore in sins, Jesus has no way to accuse you anymore.
Ndio unakia mtu wewe ni Yesu.
You find yourself you're Jesus.
Sasa tunasema Yesu, watu wanaona apôtre.
When we talk about Jesus, people see the apostle.
Yesu si mwalimu. Wewe ndio mwalimu hapo.
Jesus is a teacher, right?
Lakini wanakuja kuletea habari ya ndugu yako aseme ndio vile angalia maandiko yake yoi hapa.
You're a teacher here. When they
Alifanya hivi.
bring you the case about your sister, your brother,
Wewe leo angalia tena huyu mtu bila msakiri musaba sasa mie kazi yangu sasa hapa ifo kana ni mudefendre juu simutowe.
instead of you saying that this person is accused in 7,
Wewe ndio unaongezea tena zaidi.
instead of you looking for ways to save this person, you also add more.
Amen.
Amen.
Uko unajiita mwalimu lakini wakileta tu habari wewe ndio unaongezea, ndio unakuja kuta sasa kule mbele bana sasa naona papa fulani naye alisema tu, alisema hivi. Sababu gani ulichangia? Amen.
Praise God.
Tuna kitabu cha Mathayo 25
Nasoma Mathayo
Matthew 25.
25,
14.
Matthew 25:14.
25:14.
Ndio unashuka.
Kichwa inasema mfano wa talanta.
Ndio.
14. Maana ni kama mtu akisafiri katika nchi nyingine.
Aseme hii mfano wa talanta ilikuwa sawa vile mtu weko safiri muinchi nyingine. Ule mtu anta safiri akasema no, niko na mali mingi.
When this person is traveling,
Maana ni kama mtu akisafiri katika nchi nyingine, akaita watumwa wake.
Amen.
Amina.
Ule ule mtajiri atasafiri akaita watu yake.
Aha. Akaita watumwa wake, akaweka kwa mali zake,
Ndio. Njoo akaita watu wake akasema hii mali yangu hii siwezi bakia mimi peke.
akampa mmoja talanta 5,
Akamata mtumwa wa kwanza akampatia talanta 5.
na mwingine 2,
Mwingine akampatia 2 na mwingine akampatia 1.
na mwingine 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake.
Amen.
Amen.
Kumbe kama hii talanta alikuwa anaipana kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Amen. Ndio nakuja sasa mtu jule siku uliona kama papa alimpatia talanta 5 asema kama anakampendelea, eske uko na uwezo ya kubeba ile talanta 5? Amen.
Amina.
Amusikii. Ndio nakuja sasa upendeleo iko ni kila mtu kwa kadiri na uwezo wake. Hawakuwa na hii uwezo wa kubeba hii kitu, unapenda mtu akupatia yake. Tutakufa. Mtu mmoja kwa angalia, huyu kwanza nimpatie moja. Huyu mpatie mesa, wewe kupatia mbili, unasema papa alipendelea tu. Kila mtu kwa kadiri na uwezo wake. Wewe tu ukipata hapa 20 milioni wakati una wewe ndio shefu. Bo hasa bakikupatia mio. Ndio Yesu anaangalia sasa, hapana, huyu mtu nimpatie kwanza mbili. Huyu mtu nimpatie moja kwa kadiri yake. Aha.
Aha. Na mwingine 2, na mwingine 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake akasafiri.
Ndio. Aha. Yeye akasafiri lakini tayari Aisha bapatia kila mtu mali yake.
Mara moja yeye aliyepewa talanta 5 akakwenda akafanya biashara nazo.
Huyu mtumishi mwenyewe alipewa talanta 5, Yesu alipatia talanta 5. Siwezi acha hivi, akaenda fanya biashara.
Mara moja yeye aliyepewa talanta 5 akakwenda akafanya biashara nazo,
Huyu akafanya biashara nazo,
akapata talanta 5 nyingine.
akapata ingine 5 nyingine.
17. Vile vile yeye aliyepewa talanta 2 alipata 2 nyingine.
Na huyu mwingine mwenyewe alipata talanta 2, akapata ingine 2 mkufanya biashara. Amen. Yesu kama Yesu ananipatia imani, nisigarde tu hayo. Inabidi nifanye biashara kifanye nini iongezeke. Sababu anajua kama hivi mumaumbile baada ya mtu kuonekana, walimpatia amri uzidi na kuongezeka. Amen. Lakini unakuta mtu kuongezeka hakuna. Uko tu vile vile sasa wewe unataka uongezeke, uko tunapunguka. Ndio unakuta Mungu hata mwambie siku ya tano basi watamea oh tano siku sasa tu siku ya tano ndio Mungu aliumba wanyama. Lakini msiku wa tano Mungu aliumba wanyama sawa. Ile tano bakupatia wewe Uzidi na kuongezeka, sababu maumbile wanasema kama hivi, na ndege iruke wapi? Hewani. Sasa wewe ile ndege yako iruke hewani, yote iko na tu mzima tu munini mdongo. Uzidi na kuongeza sasa, hapana, mimi sio nilikuwa nizidi, akazidi. Wewe uko na zidi munini? Amen. Ndio mtu ni kuzidi tu mbongo. Ni kuandika tu, kazi yako tu ni kusoma tu. Unaangalia, unaandika. Unaangalia, unaandika. Wewe peke haujioni. Njoo huko unajaribisha tu wewe peke mwenyewe mkujaribisha. Sababu gani? Huko tu mwandishi. Ndio nakosa ukiona mtu fulani unaanza muonesha mtu ile kae. Unaona hii kae ni mama ya mama fulani. Bo mambo yake ndio hii hapo. Wewe yako sasa iko wapi? Amen. Ah, twende wapi?
Aha. Vile vile yeye aliyepewa talanta mbili alipata mbili nyingine, lakini yeye aliyepewa talanta moja
Ndio. Aha. Huyu moya anapewa talanta moja.
akakwenda zake,
Yeye akaenda kwanza.
akachimba udongo, akaficha fedha ya bwana yake.
Akachimba muudongo, akaficha ile pesa isipotee, hata niweke. Amen.
Aha. Basi nyuma ya siku nyingi bwana ya watumwa wale akakuja, akafanya hesabu pamoja nao.
Ndio. Akafanya hesabu pamoja na wale, kila mtu kumukisa nani. Amen. Wakati Yesu anakupatia matalanta, lakini anajua kama hivi, kumwisho utakuwa remise reprise. Ni wewe ukamata ile matalanta yako ufanye nayo biashara. Akishakuja akwambia mama, nilikuwekesha talanta mbili. Utumikisha nayo je? Utampatia raporo gani? Amen. Utampatia raporo gani? Anarudia njoo akafanya biashara. Amen. Ehe. Beba mkeka mardi, ma samedi, ndio baba nifuata. Kama ukuyaki pale, hautanifuata. Hatuko mafundisho, tuko mahubiri.
Aha. Basi nyuma ya siku nyingi bwana ya watumwa wale alikuja, akafanya hesabu pamoja nao.
Ndio. Njoo anafanya hesabu pamoja nabo.
20. Naye alipata talanta 5, alikuja
Huyo mwenyewe alimpatia talanta tano anakuya.
akaleta talanta 5 nyingine, akasema, Bwana, umenipa talanta 5, tazama
Akasema, Asa ndio. Wakati wewe ulienda ulinipatia talanta tano, lakini angalia sasa.
nimepata talanta 5 nyingine.
Mwile tano ulinipatia, yengine tano inakuya yo hii hapa. Amen. Unakuja kuta kama mtu anatimiza andiko ya kuzidi na kuongezeka.
Aha. Bwana yake akamwambia vema.
Yesu anaangalia antuka sema unafanya bon.
Bwana yake akamwambia vema, mtumwa mwema, mtume mwema,
Kabisa ni vema. Wewe mtumishi mwema sana.
mtumwa mwema na mwaminifu.
Mtumwa mema na mwaminifu.
Ulikuwa mwaminifu kwa vitu vichache,
Kwa hii kidogo ile nikupatia ukaonyesha uaminifu, ukaichunga hayo, ukaiongeza hayo.
nitakuweka juu ya vitu vingi.
Mkisi wewe ulichunga na ukaitumikia na kuweka kujua vitu nini vingi.
Ingia katika furaha ya Bwana yako.
Njoo ingiza katika furaha nini ya Bwana. Amen.
Amina baba.
Wote ingia mfuraha Bwana na wao haongezi. Huko tu ni vile vile. Ndio wasikia sasa mtu kazi yake kukwambia, akiona kama mtu anaamini kanisa leo anaanza inuka akwambia tulizana mtoto. Si hapa hii kanisa tulianza nao pamoja. Amen.
Nakuya mbio.
Anza kuambia kama hadithi. Hii kanisa tulianza nao, tulianza hapa, unakuwa tu mbio mbio tu hapa mtoto. Utaishia tu hapa. Utakuwa miaka 10 kuzidi kuongezeka hakuna. Utakuwa mtumishi mwema je? Aya, twende baba.
Aha. Bwana yake akamwambia vema, mtumwa mwema na mwaminifu,
Mtumwa mwema tena kwa mwaminifu.
umekuwa mwaminifu kwa vitu vichache,
Mwaminifu kwa vitu vichache,
nitakuweka juu ya vitu vingi.
takuweka sasa juu ya vitu vingi.
Ingia katika furaha ya Bwana yako.
Uingie ndio unakuta kama Yesu yuko napanda ile ni teste. Amen. Tuliweza kusema mafundisho mwa vitu kwa sema kama wakati Mungu alimtia Adamu akamsogezea nini? Manyama. Maandiko yanasema kama hivi, alitia manyama pembeni yake juu aone namna gani Adamu atafanya nini? Kupanga. Sasa misio ya Mungu ilikuwa ni kutafuta nini? Mwanamke msaidizi.
Me ole Mungu amfanyie Adamu msaidizi, akamleta manyama. Angalie eske huyu Adamu atapata msaidizi kwa manyama? Amen. Ndio Mungu akampiege. Wewe sasa wewe sijua piege aseme hapa depo Mungu kabisa kuinua, unasikia unakuwa mhubiri mzuri, mwombaji mzuri, eh? Unakuwa kabisa mwimbaji, unaimba hivi kabisa kila mtu wote anakuwa hewani. Amen. Asa angasa kisi Mungu ataangalia sasa. Eko kutarishia kupatia zawadi kule mbele. Me anakuletea manyama. Ndio unakuwa kama uko garçon. Bana mke sasa ndio bana anakupia saa yote.
Ah.
Wewe unasema tuka ndio kazi ya Mungu.
Injo ka amena.
Ndio kazi ya Mungu sasa hii. Wewe hujui kama ni piège Mungu anakupiège, angalia kama wewe utapata mtu msaidizi pale.
Amena.
Ndio unakuta sasa mtu ole atafuta msaidizi, yeye anakia tupatia msaidizi kwa manyama.
Ah. Amen.
Unajaribishia.
Mm.
Ka huduma tu kadogo Mungu anakuinua tu nako wewe ndio sasa unajiona kama wewe ndio kabisa wa yulu sana. Ndio sasa nyama nakuya wewe sasa wewe unaona ni nyama. Hii ni mazawadi yenye Mungu alipatia. Mtego ile.
Ah.
Amen. Ndio hautajiretrouver tena. Ukishapata msaidizi kwa manyama, bo, eske Mungu atakuleta tena msaidizi mwema? Asa bo, hizo mtu deja ashapata msaidizi. Ni mwache tu basi. Abaki manyama. Ndio nakuta mtu lwenge sasa hivi mkanisa ovyo. Jua nini? Anakuwa na jina mkanisa.
Ah.
Bali kupatia mali. Me ile mali uzidi na kuongeza na kuongeza na kuongeza. Ndio nakuta hata mwanamke hivi wewe wakati wewe ndio mkanisa, wakati akasema kupe. Mesa tunainuka hivi baanza kujitokea sio ni suspect.
Isipeni
Baanza kujitokea ndio huyu wa huku wa makuta kupatia huko anasema hapa iko sasa ni juu ya kazi ya Mungu. Sasa mtu akapatia makuta unabeba wewe unawaza kama anakupatia makuta bure.
talipa.
Amen. Wewe tunasema tu hapa ni maprofite.
Talipa.
Vile vile makuta inakuwa punguza kiburi. Amen. Unaweza sema niko kabisa wa mtu wa decision. Mais kama naweza pia kupatia makuta saa yote, ile decision yako ile itageuka ya ovyo. Ile decision itageuka nani? Kama tu anasema hapana bo, niko tu makuta yake tu hivi. Na nakupatia leo. Hauta siwezi kulomba tu. Basi huyu mama huyu ni mtu kabisa anasimama pia, anasimama sana Mungu. Ifo kumwendea pole pole sasa. Ya pili, ya tatu, ya nne, makuta itapunguza ile ma decision zako ile. Sababu gani? Uliitika. Amen. Ndio unakuta kama banakupatia ile mali ni wewe uzidi na kuongezeka. Uizidishe hayo, uiongeze. Mungu sinya ya addition kisha multiplication. Wewe uko unaongezeka ndio unakuta mkanisa. Depo ya ukue hata kuaminisha hivi hakuna. Uko unaongezeka mnini? Twende baba.
22. Naye aliyepewa talanta mbili alikuja akasema,
Naye huyu mwenyewe alipata talanta mbili akakuya.
Bwana, umenipa talanta mbili, tazama nimepata talanta mbili nyingine.
Ulipatia mbili na nyingine mbili inaongezeka yo hii hapa.
Bwana yake akamwambia, vema,
Unampatia, unamwosha Yesu mafaa.
vema, mtumwa mwema na mwaminifu, umekuwa mwaminifu kwa vitu vichache, nitakuweka juu ya vitu vingi.
Mtumwa mwema na mwaminifu. Ulikuwa mwaminifu kwa vitu vichache, nitakuweka juu ya vitu vingi.
Ingia katika furaha ya bwana yako.
Uingie katika furaha. Amen. Wewe kule kumbusha kule ujue kama Yesu atakuya, mnafanya remise reprise. Sasa wewe utaingia kwa furaha Bwana, je, ifo uongezeke. Mwingine naye ataambia, situshona baba mingi. Tunabajua alikuwa kwanza mnjia hivi hivi, lakini aliisha kula akafanya nini? Akaingia. Huko nenda ingia muhibi, toa uzima milele, mauti ya milele. Unasema kina ingia mfuraha ya Bwana hivi kwa sasa unaingia ingia hivi, unaingia jikuta kama mikono unaingia ndio magumu ya Bwana. Amen.
Shusha vyombo, Colonel.
Wewe sasa waangalie, uingie mfuraha ya Bwana kabisa hivi wa halali. Kwa Mungu angalie bo. Aka mtu nikisema keni mwache tu hapa, ataendelea tu kubandikwa yake hivi, hakuna gisi mupige. Juu Ukitaka kumpika tu hivi, sa Mungu ataua Israeli. Musa akasema nini? Mungu hawezi muua, hawezi ua baba Israeli, baba Israeli hivi. Kumbuka, Musa yuko pale kwa nini? Kwa kuombea msamaha. Ndio nakuta huko madesordre yako sana. Lakini haujui mambo mingi sana ya kukuta enye Mungu angependa kufanyia hawezi kukuta sasa nini Musa yuko pale. Sasa Mungu anasema bokesi huo acha watu mulibere. Huyu mtu napenda nimpige nimuonyeshe fundisho. Anakupitisha. Sasa kupitisha kule unakuwa sasa wewe na nani? Na Mungu. Hakuna mambo aseme Musa akuombee tena. Ndio sasa kule sasa pale ndio unaweza sasa pata yako mzuri. Amen. Ndio utasikia sema bado kuliko Mkristo ongea kuta una masisi na kamata. Amen. Uliingia mfuraha ya Bwana umagumu. Uko Mkristo unakia ingia sema nikifika kule maana njoo ajabu. Unakia kule wewe unaanza kimbia balozi. Amen. Mkristo anakimbia balozi. Wewe sasa uliingia pale mfuraha ya Bwana. Amen. Aone kama nipige Mungu alikupiga. C'est pourquoi kama uko unapata imani ni wewe uzidi na kuongeza na kuiongeza. Poke uingie sana ingia kweli sasa niko mfuraha. Amen. Unajikuta uko mfalme. Utauza gari yako sasa sina kitu hapo, unauza gari yako lakini tunajua kama utaniita tu vike niko mfalme, utaniita unasema ava nitembeze ifanye tu papa akuye. Unasikia na kuya na inaugure gari yako yenye mimi sikuchangia hata. Haiko bufalme bure. Amen. Unajenga nyumba yako mimi nakuja kwanza. Naingia ndani. Ndio ukakuta tu mtu yuko tu bifura. Hata maana niko tembea watatu huyu mtu akosi makuta. Kumbe sina hata. Furaha ya Mungu. Amen. Jua nini? Kama wewe uliweka mzuri ukaizidisha, ukaiongeza, njoo sema Mungu sasa kabisa wewe ulikuwa bao ipo ingie na kupatia zaidi. Haya twende.
24.
Ndio.
Naye aliyepewa talanta moja alikuja akasema,
Na huyo mwingine alipata hata moja akakuya naye.
Bwana, nilikutambua kama wewe ni mtu mgumu.
Amen. Huyo mwana akasema Bwana, vraiment mie wakati nilipata hii moya nikasema utipe waka mgumu sana huyu. Bon. En tout cas, mimi siwezi vraiment kuitumikia, c'est comme si utipe yuko anataka kututumikisha sana. Mimi kutambua bale beko na zidi beko na ongeza, hawakutambua. Mimi nilikutambua sana. Ndio sasa mtu akakwambia, anakuambia sasa hata na mama baba, hamjui saa hujui. Hamjui, mimi namjua njoo. Wala mjua mtu wa mjua mtu bien. Amen. Akugeukie Isa, utapona. Kulikuwa mwa Goma, ndio alikuwa tu vile, alikuwa mbishi sana. Mtume akasema bo huyu sasa huyu gisi eko mbishi sana. Alikuwa desordre kuua watu mkanisa wote. Mtume akamwambia tu, baba, kuanzia leo unabakia kwako. Atokea mkanisa. Na atatoka kwako pale pale. Ifo miezi 3 yenyewe. Akaona sasa vile kablaga. Yesu amujia mtume sasa, bia bongo bile. Sasa ukukata mwaminifu hapa, wakaambia sasa acha ni materere tu ya bongo. Angalia ni materere. Akuikalie au jui. Kama hujui siri ya Mungu, ikala chini.
Ok, oui.
Ikala chini. Ule mtu unasikia akaenda kwake tu bien, anaikala. Journée inapita, mtu atoke mlupango. Wewe mtu yake mwaminifu unakuja kumtembelea. Unamtembelea vile unaongea. Anakusindikiza. Anatoka mlipango akamwambia papa, wewe bien. Mie narudia nishakufikisha deja wewe ende. Anaenda. Mtu alieleza miezi 3 pale atokaki kwake. Atokaki kwake akosaki chakula. Amen. Me ajijue hata kitu gani kilikuwa tu yake asitoki kwake, ajui. Eko tu pale pale tu kwake. Wakati miezi 3 inaenea, ndio mtu akijikuta tu, ndio akakumbuka ya papa alisemaka. Amen. Ndio akajikuta.
Ndio unakuta hata Petro, sababu Petro anamwambia hivi, kabla toka yaweka mara tutafanya nini? Utanikana. Sasa yako mobile kwanza. Wakati na kwa mara tatu ndio akafanya nini? Akakumbuka. Sasa wewe tipa watu makelele. Sasa mimi kujua kama uko mgumu sana.
Aha. Naye aliyepewa talanta moja alikuja akasema, Bwana, nakutambua ya kama wewe ni mtu mgumu,
Ndio. Na kutambua kweli wewe ni mtu mgumu.
ukivuna pahali usipopanda
Unapeleka zao kwa kuvuna kwenye wao kwa upanda.
na ukakusanya pahali usiposambaza.
Amen. Ndio nakia kwa hivi. Acha na ile mafundisho. Kazi yako bo ni kitu kufundisha mimi peke hapa nini? Natimiza. Amen. Ni kitu kutuambia sasa hivi au mfanye hivi bo. Sie ndio baba kutimizaka bo hapana. Na mie na ina fundisho balipatia niweka hapa. Amen. Ndio nakuta mtu aongezeka mtu pale pale. Sababu gani? Anasema naiweka hapa hawezi kula kwangu. Amen. Hawezi kula kwangu na mimi hapa naiweka. Tena baba.
Aha. Nilikutambua ya kama wewe ni mtu mgumu, ukivuna pahali usipopanda
So weka zako kafuna ndio pahali penye wao kwa kupanda.
na ukakusanya pahali usiposambaza.
Ndio huu moyo alipata hata moyo. Yeye ndio kazi yake tu pale. Atakwambia papa kila siku anatuambia kitu ke oh tutimize mafundisho. Ndio hivi. Mbona yeye kwanza tutakuwa msikia muibi? Tumsikia muibi muibi muibi. Achana ile mafundisho haiko sema mpaka tu utimize ndio itakuwa tu pia. Hakuna. Amen.
Aha. Ukivuna pahali usipopanda na unakusanya pahali usiposambaza.
Ndio.
Na niliogopa nikakwenda na kuficha talanta yako katika udongo.
Ndio. Aseme niliogopa, aliogopa nini? Amen. Niliogopa nikakwenda nikaficha, aliogopa nini? Alikajikuta akasema akaogopa akasema huyu mtu huyu asiniprofite. Akajisikia hapo akasema huyu mtu anataka niprofite kwa msaada nifanye nini? Nifuchike.
Nikaogopa nikakwenda na kuficha talanta yako katika udongo.
Nikaogopa nikaificha.
Tazama, unayo iliyo yako.
Na uangalie yoi hapa. Amen.
Amen.
Mimi sikupatia zaidi yako yo ile ile. Ndio nakuta mtu alikuwa tu vile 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 anaingia kanisa ni mshakati unabakia vile vile tu mshakati. Wewe Mungu utafuta kama mtu aongezeke, mimi nabakia vile vile. Amen.
Amen.
Uongezeke basi hapa ata profiter. Huko hata mtu mmoja aliwahi kuniambia aseme papa acha mafundisho ba mama, mafundisho ba mama iko mkia mkanisa juu ya kutia ba mama nani muvutumwa. Maana mafundisho likuya pia kuprofiter tu ba mama bako batumwa. Anakatala tu hivyo. Amen.
Aha. 26.
Ndio.
Lakini bwana yake akajibu na kumwambia, wewe mtumwa mulegevu,
Akasema aseme mtuma mubaya sana weye na muregevu.
wewe mtumwa mubaya na mulegevu,
Mubaya sana na muregevu.
ulijua
Muregevu za nini? Uko ulishinda kutumikia kile kenye nilikupatia. Oh, sasa ulikuja hapa ni juu nikupatie mambo. Na kupatia unashinda kuongezeka. Amen. Buregevu tu vile.
wewe mtumwa mubaya na mulegevu, ulijua ya kama ninavuna pahali nisipopanda
Ndio. Wewe ulijua kama mimi kazi yangu nataka kuvuna kwa pale pa nini? Pesa pale. Ulijua tu au bien?
na kukusanya pahali nisiposambaza.
Na kukusanya kwa miezi samaki ulikuwa unajua.
Basi ilikupasa kuweka pesa yangu kwa wabadilisha pesa.
Basi kama wewe ulijua vile, ungepata mataki ile makuta yangu unaenda unaipana hata kwa mubanki. Amen. Unaishange basi.
Basi ingelikupasa kuweka pesa yangu kwa badilisha pesa, nami nikikuja ningelipata iliyo yangu na faida yake.
Ndio. Amen. Kumbe kama Yesu akakupatia vile ndio atatafuta nini? Faida. Akupatia sasa umrudishie vile vile. Na mimi ningekuya ningesema na faida. Kama wewe unakuya hapa, mimi napenda nikuprofite. Kukuprofite ni wewe sasa nakupatia uongezeke.
Sasa unaongezeka mimi napata nini faida? Amen. Amen. Ni faida gani? Ni faida gani yenye Yesu atapata ile pesa? Ningepata na mimi faida. Ndio nakuta wakwambia kama Kristo ni mkubwa kushinda nani? Malaika. Sababu gani? Mafaida ziko za mingi sana, maana iko na investir mu nini? Mu batoto. Kama unaongezeka tu na utukufu wa nini? Inainuka. Wewe sasa uongezeki. Sio uko tu mtu mbaya. Na Mungu naangalia, ngo kisu mtu aongezeki sawa. Twende.
Aha. Basi ingelikupasa kuweka fedha yangu kwa kubadilisha fedha, nami nikikuja ningelipata iliyo yangu na faida yake.
Ndio. Ndio.
28. Basi muondoshe talanta kwake na kumupa yule mwenye talanta 10.
Kumbe kama wewe ulifanya vile, bo, mbe nini donc ile talanta kwanza kwake mpatie na kwa mwezi wa 10.
Kumupa yule mwenye talanta 10.
Ndio.
Kwa maana mtu mwenye kitu atapewa.
Mtu mwenye kitu ndio eko naongezewa. Amen. Kama wewe hauna utaongezewa nini? Unaweza kuwa na akili yako sasa ndio vile mimi najua najua hii kanisa sana. Ndio kwa mtu. Hii kanisa baba, acha na ile mambo mimi naijua sana. Apende kuongezeka. Ukisema ndio vile mwanao inabidi tutoe mchango tu hivi. Ile akili tu pale ni jutu ya papa. Amen. Batatu profit batatu profiter nini bure. Kama wewe unajua vile, suwache. Ndio nakuta sasa, mimi si unajua vile unakaribia hapa, unajitafutia laana. Twende.
Aha. Kwa maana mtu mwenye kitu atapewa,
Mtu mwenye kitu ndio yuko napewa.
naye atazidishwa tele.
Kama uko unatumika hivi, uko na zidi tena kuongezeka ndani ya Mungu. Ndio ulikuwa hivi, ulikuwa mwimbaji hivi, unaongezeka tu. Unaingia muumbaji, unaingia hivi. Tanki uko kazi na fidelite yote. Unasikia na Mungu naye akuongeza, ndio unasikia baadhi sasa bangoma mingi sana kusikia tu wivu.
Naye atazidishwa tele.
Na yeye anazidishwa tele.
Lakini yeye asiye na kitu ataondolewa hata kitu kile alicho nacho.
Ndio unakuta sasa mkanisa kuna kama tabaka. Unakuta huyu mtu yeye alizidishwa tele sababu gani? Aliongezeka. Me mtu wewe hautajua kama naona yeye alitumika mzuri. Wewe unasema no hapa tunampendelea. Ndio utasikia kuna hapa iko sana ni juu ambazo zoshana na ba GD. Na mimi sasa niende nizoshana na ba G1. Unaenda. Anasema unaona kama wake ukienda unakaa na G1 ndio unaongezeka. Kazi. Kazi ndio inakuongeza. Kama utumiki kazi hautaongezeka.
Kwa maana mtu mwenye kitu atapewa, naye atazidishwa tele.
Mtu mwenye atapewa naye atazidishwa tele.
Lakini yeye asiye na kitu ataondolewa hata kitu kile alicho nacho.
Amen. Aseme ule mwenye ana kitu. Wewe hakupia na kitu mikono, utaondolewa na kile kenye wewe unawaza uko nini ndio uko nacho. Laana. Kama kwa kuya hapa, wewe uko na akili yako ya pili sema no, mimi vraiment siwezi ongezeka kwa mambo ya Mungu. Baba, uko shafutia laana. Hii maneno hii, Mungu ama baraka na Mungu ama nini? Laana. Kama uongezeki unalaaniwa. Ndio unakuta sasa mtu ambaye tuli kanisa kazi tu ukimkutana na anaanza kufuatilia mahadithi. Tunaona mtu fulani, mama hii mambo ina laana hii kwanza. Amen. Sasa unasikia tu mtu ndani yake hakuna neno la Mungu, ni mambo tu ya watu na mamiaka. Oh, mimi ndio mtoto wa mtume, mimi ndio mtoto ndani ndio mimi ndio wa na Mungu. Sana nafuatilia unasikia huyu mtu amefanya nini? Wakulainiwa. Amen. Ndio mtu ambaye tu ni masemi tu mkinywa, mekazi hakuna. Uko unatumika nini? Depo aseme neno kwa ndio vile unasikia hii sauti. Ushafanya kitu gani mkanisa kia maana kia wewe kumkumbusha Mungu? Hakuna. Au contraire, utaanza mkumbuka Mungu, kumbuka ule baba ule. Donc ule mama alikuwa mkanisa, mimi ndio nimuuaga kwanza. Ndio kwa kukumbusha. Luteta tu mkanisa, me uongeze mambo ya Mungu hakuna.
Aha. Kwa maana mtu mwenye kitu atapewa, naye atazidishwa tele.
Amen.
Lakini yeye asiye na kitu ataondolewa hata kile kitu alicho nacho.
Kama hauna ndio principe ya hii kanisa. Uko na kuya mkanisa ya neno, Ukitafuta kuongezeka. Kama uongezeke au uongezeke, ujue tu hivi utakuwa tu esclave, sababu laana deja inakuwa kwako, na mtu mwenye laana ni wa kumtumikisha tu. Ndio mtu esclave tu wenzako. Mimi naunga akili, nasema napenda mgombanisha huyo mama na kukuia kwako na kupakiza mama, kupakiza mambo na kwa unamgombanisha. Amen. Sababu gani? Uko mtu kilubi kumwambia hivi, wewe umpige mama yako, anaenda mpiga. Yeye ajua sema no, huyu mtu atanitumikisha. Hauna kitu. Na kama huna kitu au auongezeki, laana tu nakuwa. Ifo kutafuta pouvoir ya Mungu, kumpapasa. Wewe kwa mpapasa. Tusome kile kitabu cha 2 Corinthiens tuishie pale 8 8 8.
Tunasoma Wakorinto wa pili 8:8.
Ndio.
Wakorinto wa pili 8, tunasomea 8 yake.
Ndio.
8, kichwa inasema kutoa sadaka.
Ndio. Kutoa sadaka. Amen. Kama uko hapa ni tu utoe sadaka. Sadaka gani uko atoa ni yenyewe wewe ulipata. Ile yenyewe uliongeza hayo. Unakuwa unamuonesha. Nilipata mfano nikamwambia kama tulikuwa na mtu mmoja hivi mwelesho shaomba sana. Anaona kama vile atachoka, akasema bo Mungu, mimi najua kama hapa gisi niko hapa na nakosa. Sasa ujue hivi nikitoka tu nje mule kule. Bote nilibaaminishana kwanza, na wapigia telefone nibaambie kwa mnajua hii nini nakosa. Sasa tutaangalia kama watafuata wewe ama mimi. Mtu akapita. Amen. Anapita muvile, ifo kumjua kumwintimidate Mungu. Wewe sasa mambo yako gani utamwambia? Ifo utoe sadaka Mungu kama nilijisacrifice, ifo sacrifice juu ya hii kanisa. Hapo kazi tu mtu mambo tu ya watu tu mkichwa tu. Depuis busubuhi mpaka magharibi hakuna hata sema neno niongee kwa hapa hata neno la Mungu kidogo. Muhimu tu kisema ananiambia hivi nimkumbushe hata mafundisho hakuna. Na mafundisho yenyewe utamkumbusha yeye hujui. Hauna hayo kwanza. Au pia kidogo.
8. Sisemi hii kwa mapendo yenu kwetu, basi muzidi katika neema hii.
Ndio. Mambo ya kutoa sadaka ifo uzidi katika neema hii, uzidi na kuongezeka. Njoko lazima kwa tangazo mbo mimi wajana niliko je na niko naenda wapi?
Sisemi hii.
Usikuisa vile kanisa ulimwengu sasa mtu tu alikia tu sasa ndio mie ndio baba yangu alikuwa mwimbaji kwa kanisa, mimi na pia kutoshi mwimbaji, ndio kwa vile latu mwimbaji ndio kanisa neno. Uongezeke.
Aha. Sisemi hii kama amri, lakini kwa bidii ya watu wengine
Ndio. Hii haiko sababu ya yangu imepigia watu nini wengine.
nitajaribu kweli ya mapendo yenu.
Ndio.
Kenda. Kwa maana mnajua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo,
Aseme mnajua neema yenye Yesu alitupatia sie. Ye neema alikuwa na kitu tajiri yake tu kule kama mama mali yake sema mkisi naanza safari hivi sema safari.
namna alivyo.
Mkisi naanza safari bo hii mali yangu ifanya nini? Nampatia huyu, nampatia huyu, nampatia huyu.
Kwa maana mnajua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, namna alivyokuwa tajiri.
Ndio. Alikuwa tajiri sana, amen. Mwenye kutajiri yake akasema mwa hii matajiri yangu nisibakie na comme ça nimpatie huyu, niwapatie kwanza hapo kila mtu kulingana na kapasite yako. Sasa anamaliza vile abakia nani? Maskini. Lakini anajua kama aisha investir. Wanataka kama Mungu ni ekonome. Anajua kama anatia kwa hapa anajua ipo avune. Hawezi tumika, yeye hakutaki tu mimi niko tajiri, natia wako mama, tumika. Faida niletee huku. Amen.
Aha. Kwa namna mnajua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, namna alivyokuwa tajiri, lakini kwa ajili yenu alikuwa masikini.
Ndio. Alikuwa tajiri wake mbinguni. Akashuka msafari. Alikuwa maskini, akasema kwa mimi sitatumika hata. Ndio sasa oh papa tumikaki. Anatumika nini kwa imesori kwenu?
Mimi nashangaa.
Anatia mali yake mule, kwa mtumike faida mfanye, mniletee.
Yes.
Kama unaniletea faida unapata yako sikukuita hapo.
No. Pana.
Mungu ndio Yesu akuita mtu. Amen. Yesu sasa mpaka imesema reprise anasema hivi, penye uliniletea bora hapa nakurudishia. Amen. Mungu ndio anakutosha na kuleta hapa.
Kuleta hapa mimi na invest mali yangu yote kwako. Juu nivune. Amen. Sasa mimi hatavuna nikijikuta muda wangu wote nilifanya kazi ya kuinvest huko ndani. Kisha unakasha kupata mazao. Unapata zake baraka itatoka.
Uko peshere kabisa. Aha. Kwa maana mnajua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, namna alivyokuwa tajiri, lakini kwa ajili yenu alikuwa masikini,
Ndio. Kwa ajili yetu akakuwa maskini. Sababu gani? Mali yake itaifanya nini? Akatia.
hata nyinyi mpate kuwa matajiri.
Wewe sasa ndio kwa matajiri, wana maana mali yangu sasa, mali ni yangu nikupatia, wewe unakuwa sasa unafanya nini? Unakuwa tajiri. Ndio sasa wakati unaenda basema, mtu wa sauti huyu. Ulifika hapa kwa toka neno me mafundi utajiri unaingia. Roho Mtakatifu plein. Mtu anakuwa tajiri. Uko na Roho Mtakatifu kanisa uko tajiri mama. Amen. Kama ukijui ndio vile me kama unajijua utaitumika. Mataifa yatataka kutafuta.
Aha. Hata nyinyi mpate kuwa matajiri kwa umasikini wake.
Ndio. Kwa umaskini wake mnakuwa matajiri.
10. Nami katika neno hili ninatoa shauri langu,
Ndio shauri sasa anatoa hii.
kwa sababu neno hili linafaa nyinyi mliotangulia tangu mwaka mmoja.
Hii neno inafaa kwa kweli mwenyewe mtamna kama mwaka mmoja uko humo unasema umeshafanya diza mmeto watoka kama hivi kutoka mwaka huyu moya. Ndio hii neno sasa hivi inafaa kama hauna mwaka haikufai neno kutoka taiji. Kama ushaeneza mwaka maana yake unastahili kuisikia.
Neno hili linafaa nyinyi mliotangulia tangu mwaka mmoja, si kutenda tu,
Ndio. Usie kutenda tu.
lakini hata kutaka vile vile.
Hata kutaka si vile vile.
Hata kutaka vile vile. 11. Lakini sasa tazameni kutenda kwake.
Sasa mkutenda yako tena tu ongezeke. Sasa uko na tena sasa wewe mtu wa Mungu tu uzidi kuongezeka.
Lakini sasa tazameni kutenda kwake, hata kama mlivyokuwa tayari kutaka, vivyo muwe tayari vile vile kutimiza katika uwezo wenu.
Ndio. Kama ulikuwa tayari kwa kutamka hivi, ndio vile uko tayari kwa kutimiza. Amen. Attention wewe nakuya kupatia makuta yangu na ukaitika kweli. Sasa utimize hayo. Nipate kwa faida. Unaitika sasa yule papa, antuka papa uko mtu eko mateso. Mtu eko mateso anasemaka papa, vraiment nikipona tu hapa. Sijui. Ito mateso tu niko tu nayo ikisha tu hapa papa, mimi nafanya nini? Kitu fulani unatamka. Sasa timiza hayo. Mimi na investire kwako kwanza kile kitu. Ulikuwa mateso, ulikuwa maskini. Natia utajiri yangu. Unakuwa tajiri. Timiza sasa hayo.
Aha. Kwa maana kama nia ni tayari, inakubaliwa kwa kadiri ya mali mtu aliyokuwa nayo.
Ndio. Kwa kadiri ya mali yenye uko na uko na kuomba mambo ya una nayo hata.
Aha. Lakini kwa maana kama nia ni tayari, inakubaliwa kwa kadiri ya mali mtu aliyokuwa nayo, si kwa kadiri asiyo nayo.
Ndio. Si kwa kadiri yenye hauna nayo. Unakuwa nasema kile kenye uko na wasikia mtu anashasha anasimama mkanisa. Yule baba mimi natosha pesa mile. Pesa mesa iko kwa pesa pale hakuna. Ulisema tu mkaanza kusema tu masifa tu watu wakuone kama ndio vile. Ndio unakuta kama mumaumbile mko na majani kuko si ule maumbile sababu Mungu anasema aliumba vile kuko majani mabichi na majani nini makavu. Amen. Mule majani mabichi kuko na machungu na matamu, si ndio vile? Mule machungu ile ndio ni matunda mazuri, masikia mtu anakuambia ndio papa akikuwa mbatu kule ataonyesha majani yake. Mimi machungu hautajua. Ndio vile natosha $500. Mubatu watu wanaangalia sema utipe huyu eka makuta. Na sasa kuona vile bafarisa basema maandishi mafari wanaandika. Sasa andika wanataka kuenda kwa Yesu. Mtume unikale kwanza pale 50 bali.
Mtu anasema antuka sina kitu, anasema nini? Analea watoto wa tajiri. Njoo anasema nini? Hana kitu. Matusi inaanza. Amen. Unakuta mtu majani yako ni mabichi machungu. Unamtendea kitu mzuri, unamtendea mtu vya mzuri, lakini wewe ule unasema mbo kama eko vile ni juu yangu. Mie ndio nimfanyie hivi. Bo si majani ile, si matendo. Lakini uko naifanya vile juu ya masifa tu watu wakusifu. Me ndani yako wewe hamna kitu. Usikuwe sema mambo yenye wewe hautatimiza hayo. Ndio mtamukae ma contribution. Inakuwa na yala hivi makuta. Unaangalia kweli hapa tunaeleza. Itoke sasa pale. Uko na sensa, tia sensa. Uko na tama kadiri ya uwezo wako.
Aha.
Ndio.
Lakini kwa maana kama nia ni tayari, inakubaliwa kwa kadiri ya mali mtu alionayo, si kwa kadiri asionayo.
Ndio.
Kwani siseme neno hili ili wageni watu sisemi, kwani sisemi neno hili ili wengine watu watulie nanyi kulemewa.
Asema ina neno hii haiko sema juu watu wapende batulie na mambo lemewa juu unakuta mtu anaingia mkanisa lakini sana ukiona kia mtume anaweza mtia pesa juu awatilia kuongeza na kuongezeka sebo. Maana baba ya watu naona tu maana mie ndio akuimbisha tu maana aone pengine. Bona mimi naye naikala hapa sitaimbisha. Ndio unakuta unajua kupiga ngoma na iko inapiga pale unaikala pale unatoka kwa kuabudu. Amen. Baki ba kuabudu sasa ndio papa usi kike ngoma ya nani? Kama hii haiko sema juu watu wengine wapumzike, hapana.
Aha. Lakini mambo yawe sawa sawa
Mambo iko sawa sawa, kusikosi kitu.
wakati huu wa sasa, wengi wenu kusaidia mahitaji yao.
Wengi wenu wakusaidia mahitaji ya wao wenyewe mbango wa maombi. Mimi nakwambia yule mama mtu fulani anagonjwa, ule muombe kula sema papa naye anapenda kuchoshana bo, bali kuita wengine ya maombi. Amen. Wewe unasema tu unapenda tu maombi. Me wewe sasa kazi ya maombi na kuya wende. Ase papa baki yeye kazi yake kutoka tu sie ya baki na kule. Hatukukuita hata wewe ndio unakuya kuya tu. Me haiko sasa juu kukuchosha wewe, me kusaidiana. Wewe uko jitafutia yako nini? Baraka, yako furaha.
Aha. Lakini mambo yawe sawa sawa wakati huu wa sasa, wengi wenu kusaidia mahitaji yao, hata wengi wao kusaidia mahitaji yenu, hata mambo yawe sawa sawa.
Yawe ndio sawa sawa. Mahitaji, ndio mahitaji na kuya. Ndio. Amen. Me wewe ukiona tu ndio maana ikiwa mambo makuta papa kwa mtu anataka tumie. Mungu ndio anajua kama aliinvestir nini kwako. Au ni baraka. Unakuta hata watu mabagawa. Eko na makuta yake ni patron kabisa mais ça medi. Utakuta goma pale wasikia baba bavani lesa medi banga shuka banza patia baba bazee. Patia mama makuta tu. Nijua nini? Akosa makuta. Amen. Anaikosa. Lakini anajua kama hivi ukiongezeke il faut ufanye nini? Sacrifice. Mais wewe hapana. Ukishasikia tu sema bana sema vile maana papa naye atali profiter. Ndio si ilikuwa ni ile tulikuwa tunaongelea, ibaki kwenu na kwangu Yesu Kristo, amen.